Mtandao wa Shekidele umepita kwenye mtaa wa Makondeko ambapo barabara hii ilikuwa na lundo la takataka, na baada ya mtandao huu wa Shekidele kurusha kwenye blogu, hatimaye siku inayofuata tu kampuni inayohusika na kuzoa takataka ya Kajenyele imekuja kuzoa takataka hizo. Hapa ninaye mmoja wa wakazi wa mtaa huu. Bwana, jina nani?
Mimi naitwa Nasa Ali.
Uko unaishi mtaa gani?
Mimi naishi mtaa huu wa Makondeko huu.
Sasa juzi kati hapa nilikuja nimekuta takataka nyingi barabarani. Vipi, wamekuja kuzitoa lini?
Hizi mpaka sasa manake yapata kama wiki hivi.
Ndiyo. Baada ya kutangaza kwenye mtandao wamekuja kuzoa.
Nafikiri ni hivyo kwa sababu alikuja hapa mwandishi wa habari hapa. Kwa hiyo baadaye kama wiki nafikiri baada ya gazeti kutolewa kwa magazeti, basi haraka sana wakaja wakaondoa hizi takataka hapa.
Sasa una wito gani sasa kwa wahusika wanaohusiana na wanaoshughulika na kuzoa takataka?
Mimi nilikuwa na washauri tu mara muda wao ule ambao wa kufika katika kuhakikisha taka zisiwepo mitaani, basi waharakishe.
Sasa shukrani zako unapeleka wapi kwenye tukio hili?
Mimi nawashukuru tu madamu wameitikia huu wito kwa haraka. Kwa hiyo hata sasa hadha tena hapa ya imepotea kwa sababu hata barabara hapa ilibanwa kabisa.
Ndio.
Ilikuwa nyembamba, kwa hiyo watu walikuwa wanashurutishwa na hata na kuvuka hapa, kwa magari, unaona watembea kwa miguu.
Ndio. Pikipiki. Zaidi ya yote msimuni wa mvua zilikuwa zikinyeshewa na mvua zinatoa harufu.
Kweli. Kwa mfano hapa kulikuwa na hapa na sehemu nyingine pale barabara zilijaa. Kwa hiyo hata baadhi ya wakazi wa jirani na takataka walikuwa wanajisikia kero mbaya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru mazingira yako safi kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam.
Mtandao wa Shekidele ndio hii barabara unaiona nyeupe. Nikiripoti kutoka mtaa huu wa Makondeko, kata ya Mwembesongo, Dastan Shekidele.